Amina.
Weza si kwa nguvu bali kwa Roho wa Bwana. Haleluya.
Yes, amina.
Nyakati wa pili sura ya 20 mstari wa 14 Biblia inasema, ndipo Hazaeli mwana wa Hezekia mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiwa na roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, kwa awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali vita ni ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Unapomkabidhi Bwana vita, anasema usiogope.
Yes.
Wewe simama katika neno.
Ndio.
Hiyo vita si yako, hiyo vita ni ya Bwana, atakupigania mwenyewe.
Yes. Ndio.
Lakini watu wa Mungu leo tunajipigania, tunajipambania wenyewe. Hawa wamesema hivi, sikubaliani nao, sitaki, sikubaliani nao. Umemwambia Bwana. Bwana asifiwe.
Amina.
Vitu vyote vikatae kwenye maombi, vikubali kwenye maombi.
Kwa jina la Yesu. Ndio.
Jambo kama limekukera, piga magoti, sema jambo hili halitakuwa, halitafanyika, halitendeki kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini sio kukaa kinyonge, wameamua hivyo, wamesema eti hivyo, wakina nani? Mungu anasemaje?
Ndio.
Watakusanyana kama sio shauri la Bwana.
Hey.
Maisoro bose katamakaraba, watatawanyika kwa njia saba.
Hey. Hey. Wote.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nimewaona watu fulani walikuwa na kikundi cha maombi cha uovu. Mungu atuhurumie sana.
Amina.
Wakiona kanisani mtu tu anajitoa kwa Bwana, wanaanza anajipendekeza, huyu si mgeni huyu, katukuta mwenzangu, katukuta, tunamtungua kwenye maombi kimbele mbele, kesa kimbele mbele, tunamshusha, tunamshusha. Utashushwa wewe mpaka kuzimu.
Yes.
Kuna watu ni mboni ya jicho la Bwana.
Ndio.
Wale waimbaji wale ndio maana wakapata 50,000 ya kunywa, wale waimbaji kunywa soda. Anasema ukinigusa we utaumia. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu mwenye agano na Bwana, hata ukae vikundi vya maombi saba, mtakaa saba, mtatawanywa na njia saba.
Hey. Yote. Yes.
Bwana anampigania.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Nimekaa kanisani mimi kwa miaka ya kutosha, naelewa. Si hapa tunaelewa. Kila siku anashuhudia, anajifanya watu wamuone.
Ndio.
Tunamtoa, tunamtoa, tunamtoa. We vipi wewe? Watu wa Bwana utawatoaje wewe? Umewafia wewe.
Ndio.
Shika moto wewe.
Yes.
Bwana amewafia.
Ndio.
Tunamchoma, tunamchoma. Ombi ya kuweweseka hayo asikutishe.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ogopa mtu anayemsikia Bwana.
Yesu
Mtu anayemsikia Bwana ana uhakika na anachoongea.
Kristo. Ndio.
Akikwambia shika moto mwanangu, unashika. Sio watu wanaomba tu kinyume kinyume tu. Mungu atuhurumie sana. Kipindi fulani kwa watu fulani walijitokeza kuniombea mimi. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Pigia Yesu makofi ya shangwe.
Yes.
Watu wakaja usiku wa manane Wakashika kiti hiki hapa, tunamnyanyua, tunamtupa nje, tunamnyanyua. Nimenyanyuka. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi?
Hey. Yes.
Kama sio wewe nimekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Yes.
Maombi batili Jehova hayasikii. Maombi batili ukiomba mtu anapiganiwa makaya bakato rebaka sakata makayebo.
Yo.
Nami.
Yes. Hey.
Mboni ya jicho la Mungu, napendwa na Mungu. Ukinigusa we utaumia. Lazima niringe, lazima nijigambe, lazima niringe, lazima nijigambe. Mimi ni mtoto wa mfalme, mimi ni mtoto wa mfalme. Jicho la Mungu, napendwa na Mungu. Mimi ni mboni la jicho la Mungu, napendwa na Mungu. Ukinigusa we utaumia. Aha. Una furaha sana, mtima wangu na furaha tele, moyo wangu na furaha sana, mtima wangu na furaha tele.
Haleluya, haleluya.
Hey.
Lakini nimewasamehe na nawapenda.
Amina. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sio wao, macho shida, macho kunguru aliyatoa tai ya kayala. Ndio tatizo ni hapo tu.
Yo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpigie Yesu makofi zaidi.
Yes.
Mimi nasema hivi, kuna walokole wachawi. Mungu leo ukutane na Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mtu anapita kwenye njia yako, akipita hapa atenguke, atenguke kwa jina la Yesu, atenguke. Halafu napita na kiatu kirefu.
Hey.
Wewe Bwana akikupigania utakaa kimya.
Yes, Baba.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes, glory.
Lakini kuna gharama ya kupiganiwa na Bwana. Lazima msikizane na Bwana. Lazima uje kumsikia Bwana. Lazima utembee na Bwana kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mtu mmoja akasema, mimi sitakaa niwe chini ya Mama Mgetta maisha yangu, ninakataa. Jamaa, sijamkosea jamani, nampenda tu, namuombeaga. Sijui mimi nakwambia hivi, sitamkubali, sitakubali. Jamani, nimekosea ni mtu wa Mungu, sina. Nikasema Mungu msamehe, Mungu mrehemu, Mungu msaidie, Mungu muoshe.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Vita vya kiroho ni eneo pana juu ya kupambana ili Mungu akupiganie.
Yes.
Kuna sehemu yako, sehemu ya Bwana.
Ndio.
Ukisikia habari za hatari, Mungu mwenyewe anajua. Tamka neno, sema kitu, batilisha, kataa.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe. Kama kuna mtu ametamka mauti juu yako, wewe kaa mahali utengwe ile mauti.
Amina.
Kila ambacho kinatamkwa Ardhi inasikia, anga linasikia.
Ndio.
Kitengue. Mungu atajua, Mungu anajua mwenyewe bwana. Hata kama ameniombea hivyo, Mungu anajua. Mungu anajua katika utamke useme, akupiganie, halafu useme yeye ni Bwana, yeye ni mfalme.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe zaidi.
Yes, glory.
Ndipo ya Ayubu sura 42 mstari wa kwanza. Ayubu 42 mstari wa kwanza Biblia inasema, ndipo Ayubu akajibu Bwana kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Yes.
Natangaza mchana wa leo chini ya upako wa Roho Bwana, raseketi makaraboko seketi makataba ribako sokota makarabaka, ya kwamba yeye Bwana Mungu wako anaweza kufanya mambo yote,
Jina la Yesu. Yesu. Hey. Yes. Ndio. Yote. Yes.
na ya kuwa makusudi yake hayatazuilika.
Hey.
Kuna kitu Bwana amekupangia kwenye maisha yako, adui anakuchelewesha.
Ndio. Yesu.
Mchana wa leo natamka ya kwamba hautazuilika, hautazuilika.
Leo. Amina. Yes, Baba.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kama kuna mtu wa kuzuia, kuna mtu wa kutoa njia. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini nataka umuite, umwambie, useme naye aweze kujua yale ambayo unakusudia moyoni mwako. Isaya 61 kuanzia mstari wa 6. Biblia inasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Jerusalem, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, wala msimuache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na wa kushoto, kwa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako uliyoifanyia kazi, lakini walioivuna ndio watakaoila na kumhimidi Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yale ambayo umeyataabikia miaka yote, umehangaikia miaka yote, pigie Yesu makofi ya shangwe.
Yes. Amina.
Anasema, ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, wala msimuache akae kimya. Wenye kumkumbusha Bwana ni wewe na mimi. Tunapokaa kimya, tunafanya mbingu inakaa kimya. Tunapoongea mbingu nayo inasema kwa ajili yetu. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Anasema Hesabu 23:19, anasema Mungu si mtu hata aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hata litenda, iwapo amenena hata lifikiriza. Wanadamu wanaweza kudanganya, lakini Mungu hasemi uongo, maana yeye si mtu. Yale ambayo tutakwenda kuyatamka mchana wa leo yatakuwa yako, maana yeye si mtu hata akasema uongo, si mwanadamu hata akajuta.
Ndio.
Sema kwa miguu yako.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Simama kwa miguu yako. Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 25, naomba usimame. Biblia inasema hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu. Bwana Mungu wenu ataweka utisho wenu na kuhofiwa kwenu juu ya nchi yote mtakayo ikanyaga, kama alivyowaambia. Angalieni, naweka mbele yenu hivi leo baraka na laana. Baraka ni hapo mtakaposikia maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo hivi leo. Laana ni hapo msiposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia ya Bwana niwaagizayo leo, kwa kuandamana na miungu mingine msioijua. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana anasema hakuna mtu atakayesimama mbele yangu au mbele yako akafanikiwa. Chini pale anatoa angalizo, Anasema kama mkikengeuka na kuiacha njia ya Bwana, ndipo hapo laana itakuja juu yetu. Baraka ni pale tunapoyasikia maneno ya Mungu na kuyashika.
Ndio.
Na mikono yako juu, funga macho yako.
Yes.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili ya. Najua, najua, najua Bwana
Anatengeneza
njia,
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua, najua,
najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Inua mikono yako juu, funga macho yako. Bwana anasema hapata kuwa na mtu au watu au kitu kitakachoweza kusimama mbele yako, kwa kuwa yeye Mungu maadui zako amewaondoa utisho. Ila anasema tukae katika njia yake, tusikengeuke. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako
Bwana Yesu, niko
mbele zako asubuhi ya leo,
asubuhi ya leo, nakaa kwenye njia yako,
nakaa kwenye njia yako, wala sitaondoka, ili ili kila kitu
wala sitaondoka, ili kila mtu, kila kitu ambacho kitasimama mbele yangu kisifanikiwe, Kwa jina la Yesu Kristo, nimeomba.
kitasimama mbele yangu kisifanikiwe. Kwa jina la Yesu Nimeomba.
Endelea kumwambia Bwana, kuna kitu kwa mbele yako.
Hallelujah.
Unataka ukiondoa kisifanikiwe, mwambie Bwana.
Yes, Jehovah.
Ni wakati wa kuongea, mwambie Bwana.
Jina la Yesu.
Hicho kitu ambacho kiko mbele yako hakitafanikiwa.
Yes.
Hakitafanikiwa. Hakitafanikiwa.
Hakitafanikiwa.
Kimeshindwa kwa jina la
Yesu. Katika jina la Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Katika jina la Yesu, kila ukuta piga, piga, piga. Rapashakata. Nataka kuona watu wakiomba hapa. Katika jina la Yesu, kila kisichofanikiwa mbele yako, piga kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Usisimame kama vile. Achia kiti chako, achia kiti chako. Katika jina la Yesu, pambana, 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 pambana. Kila ukuta ulioko mbele yako, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Endelea kupambana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pambana, pambana, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya. Ripashaka tarabashaka, rimashaka, kila kizuizi, rimashaka taraba. Endelea kupambana, endelea kupambana, endelea kupambana kwa jina la Yesu. Kila ukuta, kila ukuta uliozuia maisha yako unaanguka, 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 unaanguka. Sijaona waombaji, sijaona waombaji. Omba, usimwangalie jirani yako, usiangalie jirani yako. Usio wakati wa kushangaa, usio wakati wa kushangaa. Pambana kwa hali yako katika jina la Yesu. Pambania maisha yako, pambania maisha yako, pambania kiroho chako. Sijaona watu wakiomba hapa. Riba ya karabashana yekereboshakata yamasakatarabashaka yamasokota rimashakatarabashaka. Sijaona watu wakiomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Omba kwa ajili ya watoto wako, omba kwa ajili ya nyumba yako, omba kwa ajili ya kanisa, omba kwa ajili ya maisha yako. Kila kilichokuzuia, kila kinachokutesa leo kinaanguka, leo kinaanguka, leo kinaanguka. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rimashakataraba ikarabashana ripapapapapa ikarabashaka irakorabasha rimoshekete. Endelea kupambana. Karabashandoroko yamasakata yakarabashandoroa yekereboshakata yamasakata yamasekete. Fungua kinywa chako, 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 fungua kinywa chako. Yakarabashandarabaka yemesekete yamasakata yamarabababa yekereboshaka. Omba kwa bidii. Rimashakata Karabashandoreke yamasakata.
Shata Rimanda Makata Makata vinaondolewa, vinaondolewa, vinaondolewa kwa jina la Yesu, vinaondolewa, vinaondolewa.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna kitu kinafanyika. Yakarabashando yakarabashakata, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Shata baba baba baba
Pambana, pambana, pambana.
Kiti shata
Yakarabasha yekereboshaka. Kila nyoka anayezunguka maisha yako, kila nyoka anayezunguka maisha yako, endelea kuomba, endelea kuomba.
Ramanda Sokoto shata baba baba Rimando robo sakata
Yamarakaraba imayakaraba yakarabashakata rimorokarabashaka ipamamamama ikarabashakata.
achia fire kwa jina la Yesu aliye hai. Shata saya.
Endelea kupambana.
Piga, piga, piga. Ndio, ndio, ndio. Kwenye.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, imetendeka. Amen. Inua mikono yako juu.
Ndio.
Kuanzia leo Bwana anakuweka alama miezi 6 mbele yako.
Yes. Ndio.
Utapita salama kwa jina la Yesu.
Yes.
Utapita salama kwa jina la Yesu.
Ndio.
Nenda ukabarikiwe, nenda ukafanikiwe, nenda ukainuliwe, nenda ukashinde maadui zako kwa jina la Yesu.
Amina. Amina. Yes.
Nenda Bwana afungue milango mingine kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, imetendeka.
Napokea.
Mtu mmoja aseme amen.
Amina. Yes.
Haleluya, mpigie Yesu makofi ya shangwe. Wiki hii nitatembelea zoni ya Msasani. Msasani nitatembelea wiki hii. Tukaabudu pamoja, tulitie jina la Bwana mahali pamoja. Bwana asifiwe sana. Mwambie Bwana asante kunivusha. Huu ni mwezi mwingine, naelekea kukamilisha mwaka. Hakuna chochote ambacho kitanizuia nisikamilishe mwaka huu. Baba, asante kwa wana wako ndipo nakutolea sadaka zao. Wabariki, wainue, endelea kuwatunza, kuendelea kuwapigania katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba na kushukuru. Amen. Nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
Nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Nimelipiwa deni, sidaiwi Pale msalabani kamaliza yote, nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
tena. Nimelipiwa
deni, sidaiwi tena. Nimelipiwa deni, sidaiwi. Oh, Yesu ni Bwana, ah, Yesu ni Bwana, ah, Yesu ni Bwana, ah, Yesu ni Bwana wangu, Yesu ni Bwana, ah, Yesu ni Bwana, ah, Yesu ni Bwana, ah, Yesu ni Bwana. Oh, yeye ni Bwana, ah, yeye ni Bwana, ah, yeye ni Bwana, ah, yeye ni Bwana wangu. Yeye ni Bwana, ah, yeye ah, yeye ni Bwana, ah, yeye ni Oh, yeye ni Bwana, yeye ni Bwana, ah, Yesu ni Bwana, ah, Yesu ni Bwana wangu.
ni Bwana, Bwana wangu. Yesu ni Bwana,
ah, Yesu ni Bwana, ah, Yesu ni Bwana, ah, Yesu ni Bwana Oh, yeye ni Bwana, ah, yeye ni Bwana, oh, yeye ni Bwana, oh, yeye ni Bwana wetu.
wangu.
Yeye ni Bwana, ah, yeye ni Bwana, ah, Yesu ni Bwana, ah, Yesu ni Bwana wangu.
Bwana asifiwe. Mpigie Yesu makofi yanayostahili.